الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا بارك الله فيكم أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu na kumwombea ziada ya sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye hakuchoka kuwanasihi Waislamu, kuwaelekeza kuyafanya yale ambayo yatakuwa na manufaa na wao duniani na akhira, na kuwaonya juu ya yale ambayo yatakuwa na madhara na wao fi dunya wal akhirah. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye mwenye haki ya kuitwa kioo cha jamii. Ni kwa tazkia aliyopewa na Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an, wa innaka la ala khuluqin adhim. Lakini Allah azza wa jalla akatueleza kwamba wa kumuiga pekee na kumfanya kuwa ni kioo ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. يقول الله عز وجل: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. أيها المسلمون عباد الله، hakika katika yale ambayo kwa ajili yake alitumilizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni pamoja na kuwafunza watu tabia njema na maadili mema. Anasema alayhi salatu wassalam, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika mimi nimetumilizwa ili nije nikamilishe tabia njema walizonazo watu. Akawafundisha kwa maneno, lakini pia akawa mfano mzuri wa kuigwa katika maisha yake ya kila siku, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Na katika tabia nzuri alizotufunza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni hifdhul amanat, kuwa waaminifu. Si mara ya kwanza, ya pili wala ya tatu kuisikia mada hii, iwe ni kwenye khutba ya Ijumaa au kwenye muhadhara au kwenye minasaba mbalimbali, lakinahu kullama taqaddama az-zaman kullama dhahabat al-amanatu fi an-nas. Lakini cha ajabu, kila zama zinavyosonga mbele ndiyo uaminifu unakosekana kwa watu, bali tunaishi katika zama ambazo mambo yanakwenda kinyume nyume, kama alivyotabiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni zama ambazo katika maajabu yanayotokea, wale ambao wamejipamba na uaminifu Aliyokuwa nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwenye macho ya baadhi wanaonekana ndio wenye khiana, na wale wenye khiana eti ndio waaminifu. Aliyabashiri haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi alhadith alladhi akhrajahu Ibn Majah min hadith Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: سيأتي على الناس سنوات خداعات يصدق فيها الكاذب ويكذب فيها الصادق ويؤتمن فيها الخائن ويخون فيها الأمين وينطق الرويبضة. قالوا: وما الرويبضة يا رسول الله؟ قال: الرجل التافه في أمر العامة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Bwana Mtume anasema itawajia watu miaka yenye hadaa, yusaddaqu fiha alkadhib wa yukadhabu fiha as-sadiq. Muongo ataonekana kuwa ndio mkweli na mkweli ataonekana kuwa ni muongo. Muaminifu ataonekana kuwa na khiana na mwenye khiana ataonekana kuwa ndiye muaminifu. Wayantiqu ruwaibidha. Lakini mambo yataharibika mpaka wapumbavu wasio na maana watapata nao nafasi ya kusema arruwaibidha. Masahaba wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wama ruwaibidatu ya Rasul Allah, ruwaibidha ni mtu wa sampuli gani? Faqala alayhi salatu wassalam, arrajulu tafi, ni mtu wa kawaida tu, mpumbavu mmoja, mtu asiyejielewa fi amri al-amma, lakini anasimamia mambo ya umma, anayazungumzia mambo ya umma, ndiye ambaye ameegemezewa mambo ya umma. Sayati hadha zaman walaallana fi hadha zaman. Bwana Mtume alisema hizi zama zitafika, na huenda ndiyo zama ambazo tunaziishi. Baadhi ya Waislamu wamepoteza uaminifu kwa kule kutokujiamini wanapokuwa na wengine. Anahisi nikifanya hiki ambacho ni katika uaminifu watu wataniona mimi wa zamani nimepitwa, sijui maisha yanavyokwenda. Ni zama ambazo takriban maisha yote yamegubikwa na pazia la khiana, mpaka mwaminifu anakosa sehemu ya kuweka mguu wake. Ni wakati ambao ni wakati mzuri kukumbushana sisi Waislamu tuishi maisha ya uaminifu kama alivyoishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukirudi ndani ya Qur'an, Allah azza wa jalla anamuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia anawaelekeza Waislamu kwa ujumla kwa kusema inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, hakika Allah azza wa jalla anakuamrisheni pale mnapoaminiwa mkapewa amana za watu, ukifika muda wa kurudisha amana zirudisheni hizo amana. Katika maajabu ya aya hii, iliteremka wakati wa kuukomboa mji wa Makkah al-Mukarrama. Al-Kaaba ina mlango na mlango una kufuli na kufuli ina funguo. Funguo iko kwa bwana mmoja anaitwa Uthman ibn Talha min Bani Abdiddar. Wakati huo inasemekana Uthman alikuwa bado hajaslimu, lakini ndiye mwenye funguo za Al-Kaaba. Ndiyo sasa mji wa Makka umekombolewa, ndiyo wametolewa wasiokuwa Waislamu na Kaaba inasafishwa. Funguo bado iko kwa Uthman. Bwana Mtume akaiomba funguo, baada ya kuminyana akaipata funguo, akafungua, akaingia ndani ya Al-Kaaba. Mmoja katika masahaba zake akamwambia, ya Rasulullah, naomba funguo nipe mimi, lakini pia nipe kazi ya kuisimamia Al-Kaaba, usafi na vitu mfano wa hivyo. Allah azza wa jalla akateremsha hii aya, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Hiyo funguo mmeipata wapi? Kwa Uthman ibn Talha. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah azza wa jalla anakuamrisheni mrudishe vya watu kwa wenyewe. Uthman bado hajaslimu, anapelekewa funguo, anauliza kwa nini mnarudishia funguo na ile hali mmeshaiteka Al-Kaaba kwa lugha ya wakati huo. Wakasema tunakurudishia funguo kwa kuwa ndiyo maamrisho ya Allah azza wa jalla. Ameteremsha maneno yake kwa kutuambia inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Wewe si Muislamu, lakini Uislamu unatufunza tuwe waaminifu. Faqala Uthman ashhadu an la ilaha illa Allah Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ni mali ngapi za wasiokuwa Waislamu tumezila kwa sababu si Waislamu? Huo ni moto, hiyo ni dhulma. Unachofanya si haki. Unasema hapana, huyu si Muislamu, mali yake ni halali yangu. Kwa aya gani? Kwa maneno gani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Ili hali aya hii ni ushahidi, ufunguo wa Al-Kaaba, nyumba tukufu ya Allah azza wa jalla. Awwalu baitin wudi'a lin-nas, sehemu ambayo swala zetu hazisihi isipokuwa kwa kuelekea huko. Funguo yake Allah anasema mpeni yule ambaye mmeichukua kutoka kwake. Tukizungumzia uaminifu, tuelewane kwamba uaminifu haubakii tu katika mali uliopewa na mtu ili umrudishie. Uaminifu hauishii tu hapo. Ndio maana wanachuoni wakizungumzia hifdhul amana, uaminifu, wanasema umegawanyika sehemu mbili kuu: al-amanatu fi huquqi llahi ta'ala wal amanatu fi huquqi al-bashar. Na kila kismu, kila kigawanyo chini yake kuna vigawanyo. Aina ya kwanza ya amana kati ya aina mbili kuu, al-amanatu fi huquqi llah, ni kuwa waaminifu katika haki za Allah azza wa jalla. Allah ana maamrisho yake juu yetu, ana makatazo yake juu yetu. Uaminifu wa kwanza ni kuyasimamia ipasavyo maagizo ya Allah azza wa jalla, ni kuyaepuka kwa ukamilifu makatazo ya Allah azza wa jalla. Na hii ndiyo amana iliyoelezwa ndani ya Qur'an. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Inna aradna al-amana, hakika sisi tumeikadimisha amana, uaminifu. Nani atakuwa tayari kubeba haya majukumu na awe muaminifu katika kuyatekeleza? Inna aradna al-amana ala samawat wal ardi wal jibal. Mbingu ilipewa, ardhi ikapewa na majabali. Fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha, vyote vikakataa, vikawa na hofu kwamba haya majukumu ni mazito, hatuyawezi. Wa hamalaha al-insan, lakini mwanadamu akayabeba. Al-amana. Qala Mujahid ibn Jabr rahimahullahu ta'ala, wal amana hiya al-fara'id allati iftaradaha Allah ta'ala 'ala al-ibad. Na maana ya amana katika aya hii ni yale mambo ya faradhi ambayo Allah azza wa jalla kawafaradhishia waja wake. Hii ni amana ya kwanza. Allah katupa majukumu, Allah katuharamishia baadhi ya mambo. Kwa hiyo mwaminifu ni yule ambaye kwa upande huu wa haki za Allah azza wa jalla anakuwa mwaminifu ipasavyo. Masahaba bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam walilielewa hili. Ameeleza al-Imam al-Mawardi kwenye kitabu chake Adabu ad-Dini wad-Dunya. Dhukira anna Ali ibn Abi Talib kana idha hana waqtu as-salah isfarra lawnuhu wa ihmarra ukhra. Ali ibn Abi Talib ilikuwa unapofika muda wa swala, adhana imeadhiniwa, rangi ya ngozi yake inabadilika, mara inakuwa njano, mara inakuwa nyekundu. Fasuila fi dhalik, akaulizwa kwa nini inakuwa hivi, kila unaposikia adhana rangi yako inabadilika. Akasema Ali ibn Abi Talib, jaa waqtu al-amana allati uridat ala as-samawati wal-ardi wal-jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamiltuha ana. Umefika wakati wa kuitekeleza ile amana tuliyopewa na Allah azza wa jalla, amana ambayo ilipewa mbingu ikakataa, ardhi ikakataa, milima ikakataa, lakini mimi mwanadamu nikaibeba. Fala adri ausiu am uhsin, sijui amana hii nitaweza kuitendea haki au la. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal fa abaina an yahmilnaha. Kwa hiyo mwaminifu ni yule ambaye number 1 anazitekeleza kwa ukamilifu haki za Allah azza wa jalla juu yake. Lakini aina ya pili ya amana ni al-amanatu fi huquqi al-bashar, ni kuwa mwaminifu katika haki za waja. Hapa napo pana vigawanyo kadha wa kadha. Kigawanyo cha kwanza, al-amanatu fi huquqi al-bashar, al-amanatu fi al-amwali wa hifdhi al-wada'i.
Tunatakiwa kuwa waaminifu katika mali tunapoaminiwa. Na tunapozungumza mali, kuna ile mali uliyopewa na mtu uitunze, baada ya muda fulani atakuja kuichukua. Lakini kuna ile mali ambayo iko chini ya usimamizi wako, labda ni ofisini, wewe ndio mkuu unasimamia kitengo cha mali au mfano wa hayo, unatakiwa kuwa muaminifu. Wengi tunafeli katika hili. Allah tunusuru na aturudishe katika haki. Na mara nyingine hutafuta upenyu, hata kuwatengenezea mashekhe maswali ambayo wataelewa vile tunavyotaka sisi, ili mradi tu akwambie halali. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam aliwaambia masahaba zake, innama ana basharun wa innakum takhtasimuna ilay, jamani mimi ni mwanadamu, mnaniletea mashtaka yenu nawasikiliza. Na huenda mwenye haki asiwe na ufasaha kuliko aliyedhulumu. Mwisho wa siku nikamhukumia yule aliyedhulumu kuwa ndiye mwenye haki, ile hali kiuhalisia hana haki. Bwana Mtume anasema atambue nimemkatia kipande cha moto, akitaka achukue, akitaka aache. Fatwa ya shekhe haibadilishi uhalisia. Haramu inabaki kuwa ni haramu, hata kama utaniuliza kwa namna ambayo nitatambua kuwa ni halal, lakini wewe unajua uhalisia. Kama ni haramu inabaki kuwa ni haram, na swali lako litanipa udhuru mbele ya Allah azza wa jalla. Yani jinsi alivyoniuliza nilielewa hivi. Kama alikuwa anakusudia tofauti, ni yeye na wewe ya Allah. Al-amana fi hifdh alwada'i, tuwe waaminifu katika kuzilinda mali tunazozisimamia, kuzilinda mali ambazo tumeaminiwa zikawekwa kwenye mikono yetu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As, arba'un idha kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya, mambo manne ukiwa nayo kosa unachokosa katika dunia hujapata hasara. Arba'un idha kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya, mambo manne unapokuwa nayo vingine vyote vya duniani ukikosa hujaharibikiwa. Akasema alayhi salatu wassalam, hifdhu amana, kuwa mwaminifu, wa sidqu hadith, na mkweli katika maneno, wa husnu khaliqa, na tabia nzuri, wa iffatun fi tu'ma, na kutokuwa mlafi katika malaji. Jambo la kwanza alilolitaja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, adaul amana, kuwa muaminifu. Imekuja katika hadithi ya Ubada ibn Samit radiyallahu ta'ala anhu kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amesema, idmanu li sita min anfusikum admanu lakumul janna, nilindieni vitu sita tu, fanyeni mambo sita, nitawapa uhakika kuingia peponi kwa idhni ya Allah. Wa dhakara minha wa addu al-amanata idha tumintum, katika hayo sita akasema alayhi salatu wassalam, kuweni waaminifu pale mtakapoaminiwa. Umepewa mali ya watu, amana ya watu, umefika muda, irudishe kwa mwenyewe. Bali al-adha wa amar. Lakini kichungu zaidi na kibaya zaidi katika watu ambao hatuaminiani kwenye kukopeshana ni sisi tuliojuana kupitia misikiti. Tumepigana sana, tumeumizana sana, tumetiana ngeu sana. Kila unayemgusa akwambia fulani unamuona alishanikopa mpaka leo hajarudisha. Nikitokea njia hii na yeye njia ile, anabadilisha njia. Ni sisi ambao tuna ndevu mashaallah, nguo nisfu saq, tukitembea mjini Allahu akbar, takwa yote imejaa katika mili yetu, ucha Mungu unanukia katika mavazi yetu, lakini fil amanati sifr, katika uaminifu sifuri. La imana liman la amanata lah, maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, la imana liman la amanata lah, hajakamilika katika imani yule ambaye hana uaminifu. Ndio maana katika sifa za waumini kama walivyoelezewa na Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un, wakiaminiwa wanakuwa waaminifu, ahadi wanazitekeleza. Hawa ndio warithi wa jannatul firdaus, ja'alani Allahu wa iyyakum minhum. Katika anayoingia kuwa mwaminifu katika haki za waja, Ni al-amana fil mas'uliyah, ni kuwa mwaminifu pale unapopewa majukumu, yawe ya ngazi yoyote, hata ngazi ya familia au zaidi ya hapo mpaka kufikia ngazi ya taifa. Madamu umepewa majukumu na Allah Azza wa Jalla, kuwa mwaminifu katika kuyasimamia majukumu. Khiana imekithiri katika usimamizi. Khiana ipo kwa baba, anaifanyia khiana familia yake. Khiana iko kwa mama, anamfanyia khiana mume wake. Khiana ipo kwa watoto, wanawafanyia khiana wazazi wao. Nenda zaidi ya hapo, khiana inazidi kupanuka. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimhurumia sana Abu Dharr kubeba majukumu ambayo hayakuwa ya lazima. Alipomfuata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam akamwambia, istamilni ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, nipe majukumu. Hata mwenyekiti wa nyumba kumi, sijui kama anaitwa mwenyekiti au balozi, vyovyote vile, nipe majukumu ya Rasulullah. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, ya Aba Dharr, innaka dhaif wa innaha amana. Abu Dharr, wewe ni dhaifu kila nikikutazama, na haya unayoyaomba ni majukumu, ni amana hii unapewa. Wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama, na siku ya kiyama itakuwa ni khazaya na majuto. Illa man akhadhaha bihaqqiha wa adda alladhi alayhi fiha, isipokuwa kwa yule ambaye atachukua majukumu kwa haki yake na atayatekeleza yale majukumu kwa asilimia zote anazotakiwa kutekeleza. Leo khiana inatokea kuanzia kwenye kukabidhiana majukumu. Hata wanaopewa majukumu wenyewe hawafanani na hayo majukumu. Lakini zaidi ya hapo, kama hawafanani, kitakachotokea hawatayatendea haki. Masahaba siku moja walikuwa wamekaa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yuhadithuhum hadithan, anawasimulia jambo fulani. Fajaa rajulun a'rabiyun, akaja mbedui mmoja akamuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, mata saa, ewe Mtume wa Allah, qiyama lini? Famadha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi hadithi, Bwana Mtume akaendelea na mazungumzo yake kama vile hajamsikia. Baadhi ya watu wakasema sami'a lakinahu karih, inawezekana Mtume kamsikia lakini hajalipenda hili swali. Wengine wakasema la'allahu lam yasma', huenda hajamsikia. Falamma qada hadithahu, alipomaliza mazungumzo yake salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, akasema aina sailu ani saa, yuko wapi yule aliyekuwa anaulizia habari za kiyama? Akasema ha ana ya Rasulullah, niko hapa ewe Mtume wa Allah, nipe jibu. Faqala alayhi salatu wassalam, idha duyi'at al-amana, ikifika wakati uaminifu umepotea, basi kiyama kimefika. Ikifika wakati uaminifu umepotea, kiyama kimefika. Akauliza, ya Rasulullah, uaminifu unapotea vipi? Faqala alayhi salatu wassalam, idha usida al-amru ila ghairi ahli fantadhir saa. Ikifika wakati majukumu wanapewa watu wasiokuwa na sifa, hapo cha kusubiri ni kiyama tu. Cha kusubiri ni kiyama, iwe itakavyokuwa. Kama Allah amekupa mtihani wa majukumu, hiyo ni amana umebebeshwa, itendee haki, isimamie vile inavyotakiwa. Na hakika kama alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, yoyote ambaye amepewa majukumu kwa kutokutaka, lakini watu wamemdhania kheri, wakiona huyu anafaa, Allah anamsaidia katika majukumu. Lakini yule ambaye alikuwa anayakodolea macho majukumu na anayatamani kwa muda mrefu, akiyapata, Allah atamuangaza na majukumu yake, atamwachia apambane na hali yake. Nasalullah salama. Al-amanatu fi huquqi al-bashar, tunapozungumzia uaminifu katika haki za waja, inaingia vile vile hifdhul asrar, kuzitunza siri ulizopewa na mwenye siri zake. Bana, nakwambia jambo lakini hili siri usimwambie mtu, na wewe baki nalo. Huo ndio uaminifu. Qala alayhi salatu wassalam, idha hadatha ar-rajulu hadithan thumma iltafat, inapotokea mtu anakuhadithia jambo kisha akageuka Kugeuka kuangalia kuna mtu anatusikia, kuna mtu anakuja, anasema tambua hiyo ni siri, unatakiwa ubaki nayo. Wa mimma yadkhulu fil amanati fi huquqi albashar, na katika yale yanayoingia kwenye uaminifu katika haki za waja, na hitimisha na hili japo vipengele ni vingi. Al-amanatu fil amal ni kuwa muaminifu katika kazi uliopewa, kazi kama kazi. Kuwa mwaminifu katika kazi, itendee haki kama ulivyokubaliana na yule mwenye kazi yake. Kwa sababu gani? Kama umepangiwa masaa ya kazi ni 8 kwa mshahara wa 800,000, ukafanya masaa 6 ukala 800,000 ile ile, kuna kiwango cha dhulma kimeingia hapo, na utakwenda kuulizwa yaumul qiyama inda rabbil alamin. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitupa somo zuri katika mlango huu, uaminifu katika kufanya kazi. Hata zile kazi alizopewa na Allah azza wa jalla alikuwa mstari wa mbele katika kuzifanya kwa ukamilifu, mpaka imefika wakati amesimama na masahaba katika viwanja vya Arafa, anawauliza alayhi salatu wassalam, ayuha nnas innakum mas'uluna anni fama antum qailun, enyi watu mtaulizwa mbele ya Allah azza wa jalla kuhusiana na mimi, mtakwenda kusema nini? Wakasema, ya Rasulullah, tutatoa ushahidi kwamba umefikisha, umenasihi umma na jukumu ulilopewa na Allah umelitendea haki. Faashara sallallahu alayhi wa alihi wasallam bisababatihi ila as-samaa thumma qala allahumma ashhad anni qad ballaghtu. Bwana Mtume akaashiria kwa kidole chake cha shahada mbinguni akasema, ya Allah, shuhudia kwamba kazi ulionipa nimeikamilisha, nimeitendea haki. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa salli wa sallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. قال عليه الصلاة والسلام: الناس كالإبل المئة لا تكاد تجد فيها راحلة. Watu ni kama vile ngamia wafikao 100, lakini ukimtafuta ngamia unayeweza kumtumia kwenye safari unaweza usimpate. Annasu kalibili almi'a la takadu tajidu fiha rahila. Ni maisha ambayo tunaishi hivi sasa. Waislamu tupo wengi, lakini ikifika wakati tunatafuta muaminifu, inawezekana tusimpate muaminifu. Sifa hii imetoweka baina yetu, imepotea, imekosekana, ili hali ni sifa aliyosifika nayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hata kabla ya kutumilizwa na Allah azza wa jalla. Makuraishi katika mji wa Makka walikuwa wanamuita as-sadiqu al-amin, mkweli muaminifu. Tunasoma ndani ya Qur'an kisa cha Nabiiullah Musa alipoelekea mji wa Madian, akatoa huduma ya kuwasaidia wale wasichana kuchota maji, ikawa kwake ni bahati ya kupata kazi, lakini alikuwa na sifa mbili zilizomfanya abahatike na hiyo bahati. Inna khaira man istajarta alqawiyyu alamin, hakika mzuri wa kuajiriwa ni yule mwenye nguvu alafu muaminifu. Nguvu za Nabiullahi Musa za kiwiliwili zilionekana wakati anafungua mfiniko wa kisima, lakini pia alikuwa mwaminifu, maana walikuwa ni watoto wa kike. Kwake haikuwa fursa ya kuwataka kwa ubaya. Inna khaira man istajarta alqawiyyu alamin. Ndiyo nguzo za kupeana ajira. Leo kila anayetafuta mtu akumpa kazi anaangalia hizi sifa mbili: alquwa, nguvu, sio za mwili tu, nguvu za kuweza kuifanya ile kazi. Kama ni kazi ambayo inahitajia taaluma, nguvu ni kuwa na hiyo taaluma. Kama ni kazi ambayo inahitajia maarifa fulani, nguvu ni kuwa na hayo maarifa, alquwa. Lakini sifa ya pili, alamin, mwaminifu. Ni wachache mno, kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, waliokusanya sifa hizi mbili, alquwa wal amana. Lakini kwa nini mimi na wewe tusiwe katika hao wachache ambao watakuwa na nguvu katika majukumu yao, lakini vile vile watakuwa Uaminifu. Dunia yote imeafikiana kwamba mwaminifu ni mtu ambaye anapendwa na watu. Na ukimuona mtu anampenda mwingine, muulize kwa nini, katika yale atakayokueleza huenda na sifa ya uaminifu isikosekane. Nampenda fulani, hata nyumbani namtuma kwa sababu ni mwaminifu. Nampenda fulani, nampa kiasi kikubwa cha pesa kwa sababu ni mwaminifu. Na waangalie wengi waliokosana ambao kabla walikuwa marafiki, huenda kilichowatenganisha ni kukosekana uaminifu. Falaminu mahbubun fi nnas walkhainu mabghudun inda nnas. Mwaminifu anapendwa na watu, lakini mwenye khiana hawezi kupendwa na watu. Ulikuja msafara zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kutoka mji wa Najran, wakasema ya Rasulullah, ib'ath ilaina rajulan aminan, ewe mtume wa Allah, tunaomba utuletee mtu wa kuja kutufunza Uislamu lakini awe mwaminifu. Ib'ath ilaina rajulan aminan, tuletee mtu lakini awe mwaminifu. Faqala alayhi salatu wassalam, la ab'athanna ilaykum rajulan aminan haqqa aminin haqqa amin, wallahi nitawaletea mtu ambaye ni mwaminifu na ni mwaminifu wa kweli, mwaminifu wa kweli. Fastashrafa laha an-nas, watu wakakodolea macho hiyo sifa iliyotolewa na Mtume kwamba nitawaletea mtu ambaye ni mwaminifu wa kweli. Kila mmoja akatamani kuwa ni yeye, manake sifa ya uaminifu ni sifa adhim. Fabaatha ilayhim Aba Ubaida ibn al-Jarrah, Bwana Mtume akawapelekea Abu Ubaida ibn al-Jarrah, ndiye ambaye anaitwa aminu hadhihi al-umma, number 1 mwaminifu katika umma huu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukamilifu katika uaminifu ni kuwa mwaminifu katika haki za Allah na kuwa mwaminifu katika haki za wanadamu wenzako. Tunamwomba Allah azza wa jalla aturudishe katika njia ya haki na atupe thabati, atuonyeshe haki kuwa ni haki na atupe taufiki ya kuifuata, atuonyeshe batil kuwa ni batil na atupe taufiki ya kuiepuka. Allahu azama qadra jahi Muhammadin wa analahu fadlan ladayhi azima. في محكم التنزيل قال لخلقه صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا واهد بنا وأصلحنا وأصلح بنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع عنا الوباء والغلاء، اللهم ارفع عنا الوباء والغلاء، اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أو أقل منها. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.